Baraza la Wazee wa Yanga limeomba Baraza la Michezo hapa nchini BMT pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuwaruhusu kutumia kadi mpya katika uchaguzi wa Yanga ili kuondoa lawama kwa wanachama ambao wana kadi mpya. Mwandishi wetu Oscar Urasa ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakati kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka hapa nchini ikiwa imetangaza kuanza kutoa fomu za kuwania nafasi za uongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, baraza la wazee la timu hiyo limekutana na waandishi wa habari likitaka ufanyike mkutano wa dharura na kuomba TFF na BMT wawaruhusu kutumia kadi mpya wakati wa uchaguzi. Katibu mkuu wa baraza la wazee wa Yanga Ibrahim Akilimali amesema hapingi uchaguzi, zitumike kadi mpya katika uchaguzi huo.
Kuja kuona kwamba lazima tuwe tuna umoja tu, basi TFF na baraza la michezo liruhusu kadi zote, kwa sababu hakuna kadi hata moja iliyopitishwa nje ya mkutano kinyemela. Ile ilipitishwa kwa ridhaa ya wanachama wote. Sasa kuja kumfanya huyo alokwisha lipia ada yake kwa muda wa miaka 2 na zaidi, unamwambia kwamba wewe si mwanachama, huo ni mgogoro wanangu. Itumike busara, itumike busara.
Kwa upande wao, baadhi ya wanachama wa Yanga wamesema klabu ya Yanga kwa sasa imetulia. Kinachoonekana, baadhi yao wanataka kuharibu amani iliyopo.
Uongozi tulionao ni mzuri na Yanga sasa imetulia, lakini naona tu kuna vipengele fulani vidogo vidogo vya watu wasiojua sheria, kanuni na taratibu za maongozi wanataka kutuvuruga, lakini Yanga imetulia, Yanga ni moja, uongozi uko safi, timu inashinda. Sasa tatizo letu ni nini? Tuko vizuri, tufanye uchaguzi, lakini mwisho wa siku tunamhitaji kiongozi thabiti na tumeshamuona na tunamjua, ataendelea kuwa Yanga na atabaki kuwa Yanga. Yusuf Manji ni kiongozi sahihi.
Sababu wanapokutana wenye jambo lao, kunapotokea utata wote wa kikatiba, basi naamini mkutano mkuu wa wanayanga ndio watakao kwenda kuamua hatima ya uchaguzi wao, kwa sababu kikubwa kwamba Yanga wapingi uchaguzi, lakini je, ni nani anasimamia uchaguzi? Unafanyika wakati gani? Kwa hiyo naamini watakapokutana wana Yanga wataamua. Kwa hiyo kwenye hapo Yanga watakwenda kwenye uchaguzi, hilo wala halina shida.
Zoezi la uchukuaji fomu za kuwania uongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga limeanza Ijumaa wiki hii ambapo litakamilika Mei 31 na uchaguzi umepangwa kufanyika Juni 25 mwaka huu. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.